Mimi naitwa Injinia Salehe Juma, ni meneja wa wakala ya barabara mkoa wa Ruvuma. Ujenzi wa kiwango cha lami ya barabara hii ya Ruanda Lituhi mpaka Ndumbi, kwa maana kipande hiko cha Ruanda Lituhi Ndumbi kilomita 50 hizo. Barabara hii inajengwa kwa kiwango cha lami ambapo serikali iliingia mkataba na kampuni ya Kichina inaitwa China First Highway Engineering Group Company Limited kutoka China tarehe 13 Machi ndio tuliingia mkataba na wale mabwana. Na mradi ule utagharimu fedha za Kitanzania bilioni 95.756 ambazo utekelezaji wake kama nilivyosema utakuwa ni wa miezi 28. Kwa hiyo tunategemea barabara ile ikamilike sasa kwa kiwango cha lami Juni 2026. Mradi ule ulikuwa umeanza tarehe 5 Juni mwaka huu. Ukifanya hiyo miezi 28 utakwenda mpaka Juni 2026. Kwa hiyo tunategemea ukifika kipindi hicho kama kila kitu kitakuwa vizuri tutaweza kukabidhi lami kwa wananchi wetu. Pia kutakuwa na malipo ya fidia. Tumeshafanya tathmini, jumla ya bilioni 2.9 zitatumika kwa ajili ya kulipa fidia ya watu ambao wameathiriwa na mradi. Na niendelee pia kuenda kuwaomba ndugu zetu wa kuanzia Ruanda mpaka Lituhi Ndumbi waendelee kutuvumilia wakati serikali sasa ipo katika hatua za mwisho kabisa kutupatia fedha ili tuwalipe. Barabara ile ni muhimu sana kwa sababu ina connect sasa, ina connect mji wa Songea na bandari ya Ndumbi, kwa maana uzalishaji mkubwa wa mawe ambao uko katika mji wa kijiji cha Ruanda pale na maeneo ya karibu ya pale ya Amani Makolo mpaka Ruanda. Kuna uzalishaji mkubwa wa makaa mawe. Kwa hiyo sasa barabara hii itafungua fursa sasa ya kuanzia Ruanda kwenda mpaka bandari ya Ndumbi, na baada ya hapo sasa kwenda katika nchi jirani ambazo zitahitaji bidhaa hiyo.
Naitwa Florian Desiderius Mahundi, ni mzaliwa wa siku nyingi wa hapa Rwanda hapa na mwenyeji wa mzaliwa hapa. Na tegemeo yetu sasa hivi labda utakapowekwa lami tutaweza kufanikisha kwenye mambo ya uchumi wetu, na sisi tunategemea sana kilimo, mahindi nini, na hivi tukienda hivi kule kuna ziwa Nyasa kule tukufanya biashara za samaki na nini, nafikiri itasaidia sana. Afisitoshe itasaidia hata vile vile kule Lituhi ni mpaka wa Malawi na Tanzania, ulinzi na kwa rahisi zaidi hata kupata ulinzi kule, na ikiunganika na barabara kutoka Mbamba Bay mpaka Lituhi ikipatikana lami, hapo ikikutana na njia ya Ludewa kwenda Ludewa Njombe huko, tutashukuru sana. Nafikiri utakuwa na mafanikio mazuri sana kwenye eneo letu hilo.
Naitwa Mariana Mahundi, ni mkazi wa Lituhi. Barabara ikitengenezwa kwa kweli tutapata kwanza, cha kwanza tutasafiri kwa wepesi, itaweka vizuri barabara kuwa sawa, na hata zile sehemu ambazo mbovu mbovu za maji maji, kwa mfano mito midogo midogo, itakuwa ni rahisi kupita kwa sababu ya lami. Mimi nawashukuru sana serikali, tunaomba muongeze juhudi zenu na mtuangalie kwa kina tena tuendeleze hii barabara hadi pale ambapo watakapofikia sehemu husika, na tunasema asante, mzidi kutuangalia sisi ambayo tunapita hii barabara.